Ripoti ya polisi inasemaje?
Okay.
Ripoti ya uchunguzi iko wapi?
Oh. Hii hapa pia.
Okay. Leave everything to me. I know how to handle it, okay? By the way, Kesha yuko wapi?
Si unamjua mdogo wako tena kwa kuzurura. Kashatoka toka asubuhi.
Okay. Sawa.
Wewe tena. Kila unachokiona kwenye macho yako kinafaa.
Ah, madam, ushaanza na wewe. Nishaanza kukuona kuna kawivu fulani hivi kanaanza kukutembelea. Au kwa sababu ni toto fulani hivi ambalo oh my God. Toto fulani hivi figa namba 8. Oh yeah. Ah, ukiangalia kuna by the way nyingi. Sijui nini but jamani. I don't know. Niache bwana.
Endelea. Na siku ukijua mtu unayedili naye. Shauri yako.
Misemo ya kujigamba, leo acha jigambe. Sifa zende kwa Maulana, aloniweka kifua mbele. Sifa zende kwa baby mama, ananipenda nampenda sana. Nimetoka naye chini sana, mpaka juu ameniganda. Basi jishaue nami nijishaue, ni kwa penzi lako mama nijishaue mama. Jishaue nami nijishaue, ni kwa penzi lako mama nijibetue mama.
Moyo wangu panado, unaniponya nikiugua. Moyo wangu panado, kwako sina mashaka. Moyo wangu kipotabo, unaniponya kila saa. Moyo wangu panado, kwako sina mashaka.
Wewe tena kwa kubadilisha mchezo. Stop.
Alafu sina kucheza.
Lakini kwa mujibu wa ripoti nilivyoisoma, inaonekana Karama ndio alikuwa mtu wa mwisho kukutana na Zaish. Na uchunguzi umefanyika, inaonekana Karama ana hatia.
Eh, ndio. Hata mimi nilihisi hivyo. Kwa sababu hata hivyo moyoni mwangu bado nampenda.
Wewe mshenzi nini? Kwa hiyo ulifurahi ulivyoletewa hiyo ripoti, si ndio? Anyway, tuachane nayo. You okay? Kweli? Let's start a new chapter, okay baby girl?
Hebu kunywa nne kwanza.
Ya, mwanangu sasa hivi naona shavu, maana hapa katikati kulikuwa kuna sekeseke sana, lakini sasa hivi mambo si mabaya.
Ya, ni kweli. Na nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu kwa muda mfupi tu nilihisi kama natumikia mwaka mzima. Yaani hili swala lisikie tu kwa mwenzako.
Ya, ni kweli wanasema ukubwa ni kuweza kukutana na mazito alafu ujue namna ya kuyatatua, lakini kwa hili hapa naona ni Mungu mwenyewe kaweza kasababisha mpaka sasa hivi tuko hapa na kila kitu kinaenda sawa.
Ya, upo sawa kabisa. Yaani ni Mungu tu, kwa sababu nilifika kipindi kawa sina amani. Na sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu nitakuwa sio kujificha tena kwenye mapango. Sitakuwa kama ndege. Na kingine polisi kuniacha kwenye hili sakata. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kingine leo hii naweza nikasema nikajivunia Tanzania ni kwangu. Tanzania nyumbani. Kwa hiyo kama sio wewe ningekuwa niko mbali sana.
Sasa hivi Tanzania ni ya kwangu. Wakati ule pale mwanangu ulikuwa unalia unasema unataka uondoke, lakini sasa hivi Tanzania ni ya kwangu.
Ya, naweza nikasema nakushukuru sana kwa mawazo yako. Maana bila mawazo yako sidhani kama ningekuwepo hapa.
Ya, sure. Leo upepo unaona kama umezidi fulani hivi.
Ya.
Japo
Wewe si umeamua kuja kujichimbia huku sehemu isiyokuwa na kelele,
sehemu haina kelele, una enjoy.
Marastafari.
Rastafari never lie. Ukiwa huko huku unaweza ukafanya chochote na mtu asijue uko wapi unafanya nini.
Nimesha kufunga ndugu yangu. Sijui huko ulipokuwepo ulikuwa uchezi karata.
Ehe. Sasa Bushiri ameshaondoka na huu ndio ule muda wangu wa kujiachia sasa, nikiwa kama Father House. Oh yeah. Nishazoea kuona swala, ila sasa twiga kashaingia ndani ya mjengo. Oh my God, life is so sweet. Ah.
Magic Tricks.
Nawe tutafika, mimi nawe tutafika. Oh my love, tuzidi kuomba dua, milele tutafika, milele tutafika. Oh my love, kisimani nimetwama, nimezama mazima, siri ya mtungi haijua kata. Oh, amini kwako nishakwama, umeniweka kwa mtima, ubazito limenikamata. Minaona, minaona tunavyopendana, minaona sijawahi ona, minaona tunavyopendana, minaona sijawahi ona.
Okay, madam.
Hebu nitolee uchizi wako bwana. Nenda kaoshe gari huko.
Okay.
Yeah. Oh, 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 oh. Mm, mm, mm. Ooh. Safari ni hatua, mimi nawe tutafika, mimi nawe tutafika. Oh my love, tuzidi kuomba dua, milele tutafika, milele tutafika. Oh my love, kisimani nimetwama, nimezama mazima, siri ya mtungi haijua kata.